Mwangalie jirani yako, mwambie hakikisha mbingu yako iko wazi na ardhi yako itakuwa wazi. Na ardhi ikiwa, yaani kuna sheria, yaani mbingu ikishakuwa wazi. Yaani kwa mfano mama hapa, mbingu iko wazi. Iko wazi. Iko wazi. Unashangaa mlevi anakuja tu na milioni 10 hapa haraka. Mama, Mungu kaniambia nikuletee milioni 10 alafu ndo nimalize. Anakuja anaweka milioni 10 hapa. Mama, niombeege tu. Haleluya. Haleluya. Mwingine anakuja ana bia tano kwenye gari. Anapaki gari hapa, anasema, mama, nimekuja kukusalimia, nikuletee tu hizi milioni 40 zikusaidie kazi ya Mungu hapa. Mbingu ikiwa wazi, wewe unakula bata wewe. Acha mbingu iwe wazi. Wacha mbingu iwe wazi. Wacha mbingu iwe wazi. Nasema mbingu iwe wazi. Nasema mbingu iwe wazi. Nasema mbingu iwe wazi. Haleluya. Korobo sakarapa. Napenda, napenda, sema napenda, napenda. Unajua nampenda Mungu alafu nampenda tena. Yaani nampenda alafu nampenda tena. Nilikuwa namshuhudia mama hapa. Nikamshuhudia nilikuwa na kajaribu kangu kadogo. Nakumbuka niliingia maombi ya siku 14, naombea, naomba, alafu ikaonekana kama mbingu imekaa kimya. Ikaonekana kama mbingu imefanyaje? Wana maombi na wenyewe wakaingia, wakapiga watu wakaniambia, mchungaji, mchungaji, hatuoni majibu hapa. Nikamwambia mtamuona Mungu. Tulikuwa tunahitaji milioni 17 kwa milioni karibia milioni 10 na kitu ndani ya mwezi mmoja tununue kiwanja. Wala asifiwe. Huyu mtu ametuambia tunataka hela. Ashukuriwe Mungu. Sema ashukuriwe Mungu. Sema ashukuriwe Mungu. Sema ashukuriwe Mungu. Siku moja nimekaa ofisini, tena sio wewe nimekaa, nimetoka nyumbani, ninakuja, nakuta mtu amekaa nyumbani. Ananisubiria, anasoma tenzi yake iko pale. Kaambia mchungaji, nimekuja na hii milioni 4 na kitu. Mchungaji, mtaikubali sadaka yenu? Nasema, mama, unauliza nini tena? Sikumwambia hivyo akasirika. Bwana asifiwe sana. Akanipa milioni 4. Nikaangalia na kwenye mfuko nikakuta kuna milioni 6, nikaongeza. Nikawapigia milioni, nikamwambia tumeshapata milioni 10. Wakasema nini kinatokea? Nikasema ni Yesu ametokea. Yesu atokee kwako na wewe. Atokee kwako. Atokee kwako. Haleluya. Sasa sikiliza, asanteni wapigaji, nawapenda kweli, ila nataka uniusikilize hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa ikatokea tunadaiwa, imebakia 700,000. Ni milioni 7, imebaki milioni ni milioni ngapi? Imebaki milioni 4 na laki 7, kwa sababu tulikuwa tumeshatanguliza hela kidogo. Sasa wakati tumeshalipa, tukasema sasa milioni 4 tutakopa hata moja hapo, tumeshatoka kidogo. Mungu akasema mbingu ishafunguka wewe. Nakaa kanisani nashangaa mtu anakuja na milioni 10 na kitu kanisa. Ambia mwenzako mbingu ikiwa wazi. Wewe kazana mbingu iwe wazi. Hakikisha unakaa mbali na uovu. Hakikisha unakaa mbali na dhambi. Mbingu iwe wazi. Salimia jirani yako, mwambie hakikisha mbingu yako iko wazi. Wakati mwingine usihangaike sana na hela. Wewe unajua kuna chemchemi ikishafunguka kama paka. Mbingu ikishafunguka hapa, ardhi hiyo. Yaani Biblia inasema hivi, utaenda shambani utalima. Anasema Mungu anasema nitakubariki shambani, nitakubariki mjini, nitakubariki shambani. Haleluya. Maana yake mjini una maduka yako kama saba yako hapo. Umeweka na manager. Kule shambani una eka 100 ambazo zenyewe zina meneja wake hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu yako na iwe wazi kwa jina la Yesu. Mbingu yako na iwe wazi kwa jina la Yesu. Mbingu yako na iwe wazi kwa jina la Yesu. Haleluya. Piga Yesu makofi. Msalimie jirani yako mwambie leo hii mbingu itafunguka na ardhi automatic itafunguka. Haya, kuna watu kuanzia sasa watashika hela mpaka watashangaa. Unatakiwa Sijawahi kuambia unajua mimi ni nabii mkubwa mtume, hakuna. Mimi naeleweka tu, mimi ni mtumishi wa Mungu inaeleweka. Haleluya. Kama na jirani yako mwambie kwa jina la Yesu, lazima mbingu yako iwe wazi. Utajuaje kwamba mbingu yako iko wazi? Kiwango chako cha ibada kati ya wewe na Mungu. Ukishaona ndani yako kiwango cha ibada kiko sawa ndani yako, fahamu kwamba na ardhi inafunguka. Lazima lazima ifunguke.
Amina.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wakati mimi nashangilia zile nyimbo zinaimba ndani, nyimbo zile zinazoimba ndani, yaani umekaa, oh, hakuna drums, hakuna keyboard, hakuna nyimbo, hakuna waimbaji, alafu nasikia nyimbo inaimba huko ndani, umekaa pale unaimba Mungu ndani, kumetulia, unaimba, unasikia nyimbo za kuabudu ndani. Ukiona una hiyo hali, elewa kwamba ardhi lazima iachilie mema. Ukiona unasikia hiyo kitu, nataka nikwambie wewe ambao unasikia hiyo kwa jina la Yesu, kuanzia wiki inayokuja lazima mema yaanze kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumenunuliwa kwa damu isiyoharibika yenye thamani kuliko damu zote. Tumenunuliwa kwa damu isiyoharibika. Hata kama walifunga nyota yako, leo itafunguka kwa jina la Yesu. Hata kama walizuia mapato yako kupitia ardhi, leo itafunguka kwa jina la Yesu. Hata kama walituma afya mbaya kwa kutumia ardhi, kwa jina la Yesu, leo itafunguka kwa jina la Yesu. Leo itafunguka kwa jina la Yesu. Leo itafunguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Karabakasa shokoromorinarabakasa. Yesu akilipa analipa mpaka chenji inabaki. Kuna wana maombi hapa mmeomba, kuna kitu mmekiombea, mmeomba mpaka maombi yameisha, mmeomba, mmeweka misadaka, alafu mnaona kama mbingu imenyamaza. Saa ya Bwana imefika. Wakati wa Bwana umefika. Na wakati wa Bwana ukifika, utashangaa mtu usiyetarajia atakuletea hela, usiyetarajia kabisa. Nisikilize, usiweke tumaini kwa mtu yoyote. Mwangalie mwenzako, mwambie usiweke tumaini kwa mwanadamu yoyote. Tumaini lako weka kwa Mungu aliye hai. Ninakuhakikishia Mungu analipa mpaka chenji inabaki. Unajua, sikiliza, kabla hujauona utendaji wa Mungu, Mungu ni wa kawaida kwako. Lakini ninaamini kwa neema ya Mungu kuna watu watauona wema wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa jirani yako mwambie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lazima nifike, lazima nifike, lazima nifike. Hebu msalimie tena jirani yako, alafu muangalie unajisikiaje mpaka sasa. Muulize unajisikiaje mpaka sasa. Anasemaje? Anaona kama kuna kutoboa. Utatoboa. Unaona kutoboa? Unaonaje mbingu iko wazi au imefunga? Wanaosema mbingu iko wazi, hebu inua mikono juu. Wanaosema mbingu iko wazi, hebu inua mikono juu. Haya, nitaona maana baada ya mbingu Mungu kuwepo, akawepo kwenye kikapu cha sadaka. Alikuwepo wakati anapeleka sadaka, alafu akawepo watu wawili wenye ufahamu tofauti ambao walisababisha mbingu ikafunguka. Sasa na leo sio hapa kuna watu wenye ufahamu tofauti, tutafika tu hapo. Haleluya, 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 haleluya. Kitabu kile cha tunarudi kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, ili tuende tukaombe, tuende tukaombe. Tutaenda kuachilia damu ya Yesu kwenye ardhi. Bwana asifiwe. Tutaenda kuachilia damu ya Yesu, na baadaye nitakuwa na kitu fulani ambacho kuna kipindi nilikuja nikaongea kwa habari ya Bwana asifiwe. Kuna kipindi niliongea kwa habari ya kuweka sakafu hapa. Jamani, madhabahu imekuwa nzuri sana.
Amen.
Imekuwa nzuri sana.
Amina.
Jamani, hebu jipigieni makofi. Jipigieni makofi bwana.
Mimi nataka watu wenye akili ambao wataniambia, mchungaji, leo hili neno nalikamata kwa sadaka ya simenti hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na mimi nitaweka hapo ya kwangu. Haleluya. Haleluya. Nitahakikisha ninapoondoka tu hapa mama namtumia hela yangu ya mifuko hata kama ni michache, kwa sababu na mimi na ujenzi. Na mimi na ujenzi, nimwambie mama. Unajua baada ya mbingu kufunguka ilibakia na change. Tukajenga tukaanza na ujenzi. Haleluya. Mbingu ikifunguka mpaka na change.
Amina.
Na naamini nikirudi hapa nataka bati 80. Na naamini nikishatoka hapa naenda kuzikuta. Bwana asifiwe sana. Nilinunua bati 100 tukazigonga zikaisha. Zimeisha zote. Sasa ni fundi kanipigia simu. Niko pale darasani lakini iko kanipigia bati 80. Unajua hii kazi inamtafuna mama hapa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mnatakiwa msimame na mama. Msimame naye. Watumishi wa Mungu, sikiliza, sio kazi ndogo mtu akuombee mwenyewe aje asimame madhabahuni aangalie na maua mwenyewe. Hivi unatafuta laana. Muulize jirani yako, una jambo lolote unafanyaga hapa kanisani au unakuja kuchukua tu? Mwangalie vizuri. Mzee wewe ndio yule unafunga mbingu zako mwenyewe. Mwangalie usoni. Ukiona anakasirika mlete huko mbele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwangalie usoni, mwambie unamwachiaga mama kazi mwenyewe hapa. Lakini